Siku ya Jumatatu, idara ya polisi ilizindua mfumo mpya wa kidijitali ya kunakili matukio yanayoripotiwa katika vituo vya polisi nchini pamoja na kuhifadhia rekodi muhimu za polisi. Maafisa wote hii leo katika vituo tofauti vya polisi wamepokea OB hiyo mpya ya kidijitali, huku tayari baadhi yao wakielezea changamoto si haba.
Uzinduzi wa OB mpya ya polisi ulitajwa kama tukio la kihistoria la kuachana na kitabu cha OB na kuhamia mfumo mpya wa kidijitali. Mkuu wa polisi Hilary Mutyambai alisema mfumo huo mpya utasaidia kupunguza ufisadi. Mfumo huo tayari umeanza kutumika katika baadhi ya vituo vya polisi mjini Nairobi. Mfumo huo mpya ulizinduliwa katika kituo hiki cha polisi cha Buruburu mjini Nairobi. Mkuu wa polisi wa eneo hili Adamson Bungei amesema kwamba mfumo huo mpya umepunguza sana msongamano wa watu na kuboresha utendaji kazi.
The service is gone to the customer. It is no longer the issue of customer coming for the service. We are now taking the service close to their doors. So whenever they see policemen from their respective area of command or respective areas of their living or their comfort, they'll be able to be served from that point.
So far since inception, we didn't have any challenges. There were little problems of network, but that one has been sorted out.
Ingawaje mfumo huo mpya unatumika vizuri katika kituo cha polisi cha Buruburu, baadhi ya maafisa wa polisi tuliokutana nao katikati ya jiji la Nairobi bado wanaendesha shughuli zao za kazi wakitumia taratibu za zamani. Baadhi ya maafisa tulioongea nao na ambao hawakutaka kutambulishwa wanasema kwamba kompyuta za mkononi wanazopaswa kutumia katika shughuli zao ni nzito na pia ni hatari kuzunguka nazo mitaani.